Kwenye kununua dhahabu na kuihifadhi kunaweza kukaa kuna faida kuliko kuiuza kwenye soko la dunia, au uuzaji wake unatakiwa kuwa na timing za aina gani? Kwa sababu watu wanashangaa kwa nini tunanunua dhahabu tunaiweka kwenye reserve badala ya kuiuza ili fedha iingie kwenye mzunguko wa kiuchumi.
Sasa unajua ni kwamba hiyo inakuwa ni tofauti labda na mtu anayefanya biashara ya dhahabu. Unajua watu wanaofanya biashara ya dhahabu wao wanachukua na hata wanaofanya biashara ya dhahabu, yaani kwa mfano wanaochimba madini, huwezi kukuta kwamba yale madini yote wanayochimba wanayauza.
Never, never.
Yaani haiwezekani.
Tena mwingi unabaki.
Yaani kwa hiyo nyingi wanahifadhi.
In fact mzigo mwingi unabaki.
Na kikubwa ndio hicho nilichokuambia kwamba ukiangalia sasa hivi duniani, yani madini ni mojawapo ya kitu ambacho ni thamani mno, kwa sababu ya kwamba kila wakati yanaendelea kupungua, yanaendelea. Kwa hiyo kupungua kwake kunafanya kwamba yale yaliyopo thamani yake kuzidi kuongezeka.
Yeah.
Kwa hiyo ukisema ununue uende ukauze, utakuwa hujafanya, yani utakuwa umepata bonge la hasara kubwa unafanya. Kwa sababu lakini ungekuwa umeichukua ile dhahabu ukaihifadhi kwa miaka 5 hata 10 hata 20 ijayo, haiwezi, yani thamani yake itakuwa ni mara sijui ni mara 100 ya ile thamani ambayo ungeiuza kwa wakati huo huo ndani ya soko la taifa, ndani ya soko la dunia. Kwa hiyo ndio maana nikikuuliza kwa mfano leo, thamani ya dhahabu ambayo Marekani wanayo leo ni tofauti na kipindi kile ambacho wangekuwa wamenunua labda wakaiuza, lakini thamani yake inazidi kupanda kila siku.
Kwa kubwa ndio.
Kwa hiyo hauwezi kuchukua dhahabu ukasema kwamba nimeinunua kwa hiyo nikauze nipate pesa. Ile pesa haiwezi kuwa na thamani ya ile dhahabu.
Tutaitumia tu.
Kwa hiyo anayechukua ile dhahabu yeye atakuwa na manufaa makubwa zaidi mbeleni kuliko wewe ambaye umeichukua na kuiuza. Ile pesa itakuja hapa, itafanywa mipango, itakata.
Mambo yataendelea.
Lakini ile dhahabu kila siku itakuwa inapanda thamani.
Sasa kitu kingine ambacho mimi kinachonisumbua sasa mimi hapo ni sasa, kwa sababu dhahabu kama dhahabu ni dhahabu.
Yeah.
Ni gharama.
Yeah.
Na nimeona juzi, na sababu ya msingi mpaka kuja kuanzisha mazungumzo haya, tumedhamiria sasa hivi kufikisha tani 6 kama taifa.
Sita, yes.
Sijui katika muda gani, sijui katika mwaka huu wa fedha, hata sikuwa na time frame. Anyway.
Ndio huyu kaniwahi tu kwa sababu tumeanza, lakini tani 6 na sisi tunazo baba.
Sio mchezo, tani 6 parefu.
Bado ni fedha.
Sasa tuna market itarudi kwenye swali la Charles.
Yeah.
Sasa this is money.
Okay. Yeah.
Unatoa wapi hela kununua dhahabu tani 6? Na wewe taifa una mahitaji. Unataka ujenge zahanati, unataka huduma za afya, unataka uboreshe elimu, ujenge miundombinu. Sasa wewe hela kununua dhahabu unatoa wapi? Kwa sababu dhahabu ukaiweke.
Yeah. Sasa
Katika fungu, katika kasma ipi?
hela ya kununua dhahabu maana yake wanakoenda kuipata ni kwenye ile fedha ambayo imewekwa ya reserve.
Good morning. Habari za asubuhi.